Mnapenda sasa nimeelewa hapa nyumbani. Kwa hiyo wanataka exclusive ianzie hapa. Sasa bwana, exclusive inaweza kuanzia nyumbani kabisa, nyumbani kabisa hapa, lakini nimekuwa low key kwa sababu kuna huyu jamaa ambaye amenitolea jeshini na
Kwani Ruge mpaka kesho unaamini siasa sio uadui?
Siasa uadui siku za Tanzania, siasa ni uadui sasa hivi.
Kuwa makini brother, tuendelee.
Siasa sasa hivi za Tanzania ni uadui. Asikwambie mtu hakuna siasa za kwa Tanzania, kwa wengine ndiyo maybe, lakini kwa Tanzania sasa hivi siasa ni uadui. Yaani huo ni ukweli, lazima tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Hii masuala ya hakuna adui wa kudumu kwa Tanzania bwana, sasa hivi siasa ni uadui kabisa, kwa sababu wa jamaa wanatua. Kwanza nianze kabisa, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu wa Sauti wa Tanzania, lakini wale wenzetu, Bwana Yesu asifiwe kabisa. Wana wa Roma, mna sala yenu ile bwana, baba yetu alio mbinguni, jina lake litukuzwe, ufalme wake uje, atakalo lifanyike duniani kama mbinguni, na atugee ule mkate wetu bwana, na kufanya tuwapende wenzetu kama tunavyojipenda wenyewe. Hii ni Sauti ya Tanzania. Sasa ndugu zanguni, nimepata taarifa moja kwanza. Moja ninayo taarifa ya mashehe. Shehe mmoja akaja kuongea vitu vya kipumbavu. Shehe, ukiwa shehe unavaa unakuwa na ndevu zile unafuga kama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima uwe na akili. Huwezi kuwa shehe unakuwa kibaraka, kanzu lote limejaa mavi ya fanya ukibaraka tu wa huyu Samia Suluhu Hassan. Na taarifa ya ile imepenya, ile ni taarifa bwana ya askari polisi mmoja wa juu kabisa. Safari hii bwana, hii siitoi hivyo kwa sababu lazima niwe na vielelezo bwana, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa ya Mafwele, Mafwele hiyo ilikuwa tumemalizana nayo. Hii sasa niwaambie jamani, tupate hata evidence kidogo, picha, hata picha tusipate video, picha ambazo nitawakilisha, nitaziweka zile picha pale. We don't give a fuck about oh sijui nini. Sisi tuko hapa kwa ajili kuwajulisha wananchi mambo yanavyoendelea kwenye nchi yetu. Mtu anakuambia bwana Ruge, wewe Ruge, hapana, lazima uwe jasiri katika masuala haya, hakuna kufichana. Hii ishu inamhusu bwana Wambura. Kwa hiyo niishie hapo kwa sababu sijapata moja kwa moja, nisije nikarani bwana, msije mkasema bwana Ruge unatupaga taarifa, lakini hii ilikuwa ni bwana Wambura, lakini sijapata bado uthibitisho, lakini aha,
Yaani unataka kuniambia watu walifunika kipara kile, walifunika kipara ile na ile sura.
oh, hey, Jay, hey. Wewe unafikiri watu wanaangalia kipara? Watu hawaogopi kipara. Udadadeki. Dunia ya leo, kipara nyumbani kwako. Tena hawa makomando sasa hivi wameamua. Unajua vita inayopambanwa sasa hivi ni ngumu. Yaani sasa hivi tumegawanyika, kuna wanaharakati, kuna wanasiasa, kuna wale ambao wanajeshi ambao wanapambana ndani kwa ndani ambao ndugu zao wameuawa, kuna jeshi la polisi ambao na wenyewe bado wanapambana na wenyewe waliuawa ndugu zao, kuna wananchi. Yani ngoma Tanzania, yani tumekwenda vurugu vuru vuru vururu, yani wanaharakati genge, diaspora. Kwa hiyo ngoma imesambaratika, imo kama hapa ngoma watu ambao wanamchukia ubibi ipo kama sehemu tano hivi mzee, ipo kama group tano. Kuna wengine wanafanya kimya kimya, kuna mtu anaamua kufanya yeye kama yeye. Kwa kweli hali ni hatari. Kwa hiyo Wambura iko, lakini sijai verify na iko hivyo, kwa hiyo siwezi kuisema, nikasema niishie hapa. Hata ukiangalia ile post nimeifuta kwanza, kwa sababu nilimwambia naomba to verify hiyo kitu bwana, lakini nikasema lazima niwape vionjo wanafamilia huko, nikawapa vionjo. Kwa hiyo vionjo vimeenda vizuri. Akirusha tu video, Sauti ya Tanzania ndio itakuwa ya kwanza hapo, lakini kichwa kimeandikwa Wambura. Naishia hapo. Bwana, sasa hebu fikiria yule Wambura kubwa babake. Nyie ambao mko hapa, omba tusipate hiyo kubwa babake.
Imepenya.
Imepenya.
Oh! Eh! Mi nakwambieni patakuwa chereko hapa zaidi hata ya Mafwele yani. Shukuru Mungu kwa hiyo moja. Lakini ya pili tunapambana na adui muovu sana. Adui muovu sana. Adui ambaye yeye anaogopa, anapenda kutrendi, anapenda attention ya kila kitu, anapenda kila kitu. Anataka akienda sehemu ajulikanike, afahamike. Alikuwa Njombe, alienda Njombe, right?
Lile bibi nani, bibi haramu lile. By the way, kwenye Instagram kuna watu wamekuja wanasema, Kaka Ruge na Nuruvazi, tunaomba bwana mumwache Samia Suluhu Hassan kidogo amalizie mitano yake, alafu ndio mtaendelea. Nikueleze wewe ndugu yangu CCM, wewe unajiita mwanaharakati lakini CCM yani ulaaniwe na shetani. Sisi hatuko hapa kwa ajili sijui aseme tu kwamba Samia labda aliyoyafanya ndio yanayotuchukiza, yanatupa hasira. Kwa hiyo hii kuja kwenye inbox kuanza kuleta ujinga, sisi Samia tumemkataa Samia Suluhu Hassan. Safari hii ni ndefu kaka. Safari hii ni ndefu. Hii ina miba, safari imejawa na mamiba, imejawa na kila kitu mzee. Hii ngoma huiwezi baba, kwa sababu wauni bado wapo. Wauni ni wengi kweli kweli, wana mapesa, wana vyombo vya dola, wana kila kitu. Sisi tunajikusanya kidogo kidogo. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na uvumilivu zaidi ya wao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania, nimekuja kuwapa habari njema, ni kwamba kiukweli mafanikio tunayaona. Sauti ya Watanzania imepenya, imeenda mbali zaidi. Wanataka kuidondosha sauti ya Watanzania, lakini ndio hawawezi. Wanatafuta jinsi gani ya kudondosha huo hiyo diaspora, kuigawanya, kuisambaratisha, igawanyike, ipasuke pasuke vipande. Imeshindikana bado. Actually inashangaza sana kuona kwamba sisi kama Sauti ya Tanzania ndio tumebeba diaspora nzima. Oh, watu wakitaja Sauti ya Tanzania kwambia ndio diaspora hao. Diaspora wako maelfu na maelfu, sisi ndio tumebeba. Nyie mtutajeni, sisi ndio tumebeba kweli, na kweli lazima tupewe hiyo. Hiyo lazima tupewe. Kitajwa diaspora natajwa Sauti ya Tanzania, maskini ya Mungu. Ni ukweli, kwa sababu tunapambania haki. Na mimi niwashukuru wote ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania, tumekuwa kwenye hizi harakati. Never give up. Yaani kwa majiwe, marungu, kila kitu, never give up. Tunapambania haki ya Mdude Nyagali. Tunapambania haki ya Deus Soka, hata kama wameuawa. Hata kama wameuawa, tunapambania haki zao. Hata kama wameuawa. Na tulipata taarifa hao jamaa wanavyowachukua wanawatupa kwenye mto kule wakaliwe na mamba ili kupoteza na ushahidi. Hata kama Kaswahili hata kuwepo, hata kama Mdude Nyagali hata kuwepo, hata kama Polepole hata kuwepo, hata kama watu wote hatakuwepo, lakini sisi bado tutaendelea kupambania kutafuta haki zao, kwa sababu watoto wa hawa bado wapo. Nyinyi wenyewe mnaona watu wa Sauti ya Tanzania, kwanza shout out to you. Nyinyi mnamsomesha mtoto wa Kaswahili, maswali atakayokuja kuwauliza baadaye hamtaweza kuyajibu nyinyi, msipopambania haki, kutafuta haki ya baba yake. Mtoto wa Kaswahili anasoma kwa mchango wa watu wa Sauti ya Watanzania na mtu mwingine aliyejitolea mpenda haki. Sababu ya Kaswahili kuuawa na kuchukuliwa ni kwa sababu ya Sauti ya Watanzania. All of you hapa, mimi na mimi nikiwemo, J, wote sisi, hiyo tumeibeba sisi, hiyo azma. Maswali ya mtoto akiuliza babangu alikufa kufaje, what happened, ilikuwa kuwaje? Ndio lazima umpe hiyo story kwamba bwana alikuwa mpambania haki, alikuwa anaongea Sauti ya Tanzania. Samia Suluhu Hassan akaona kwamba akimkamata huyu atakuwa amedisconnect Sauti ya Tanzania na kule ground. Akalengeshwa na mtu mmoja, huyo mtu akamlengesha, bwana, mkimaliza huyu mtakuwa mmemaliza Sauti ya Watanzania huko Tanzania itakuwa isikiki tena, huyu ndo connector. Maskini ya Mungu, maskini ya Mungu, kaka Swahili. Kaka Swahili amebebwa tu kweti yeye ni connector mkuu. Jenge wakaenda wakatimiza hayo mambo yao. Wakaenda wakatimiza hayo mambo wazee. Na ndio maana tunasema swala la Kaswahili tutaendelea kulipambania na haki zote za watu wote walioondoka. Mdude Nyagali kitabu chake kilikuwepo, sisi tulikuwa tunakisambaza kitabu chake cha maisha aliyoishi gerezani, kitabu cha Mdude Nyagali kinapatikana bado, kitabu chake kinapatikana Amazon, right? Yes, Amazon. Kitabu cha mateso, jinsi watu wanavyoingiziwa spoku kwenye uume, stakishari, maaskari polisi Tanzania wanavyofanya ukatili, watu wanaingiziwa vitu matakoni, vyuma vya nchi kali, watu wanatoka kule wakiwa hawana hatia, lakini wakishakuwa wameshaasiwa, wameshanajisiwa, wameshakuwa hanisi, Na mtu baadaye anakutwa hana kosa, anarudi. Mdude Nyagali ameandika kwenye kitabu chake hayo mambo yote. Hawa jamaa wameenda wakammaliza. Hayo ndio tunayoyapambania sisi kama Sauti ya Watanzania na haki. Nimshukuru kaka Mwabukusi, nimeona interview yake. Samahani kwa kuchukulieni muda wenu ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania, mnisamee tu, mnivumilie tu. Kaka Mwabukusi aliyoyaongea kwamba sasa ni wakati wa wanasheria kusimama kumpambania mwanasheria mwenzao. Forget it about kwamba huyu ni mwanachadema ama ni rais ni mwanasheria mwenzao. Kwa hiyo watatumia hiyo kama mwanasheria wenzao kusimama kumpambania. Nimefurahi sana kusikia hiyo kauli kwako kaka Mwabukusi. It's been a long time kaka, it's been a long time. Umeamua kuspeak up na kusema hata kama mnatupa hizo hela, lakini sio kwa kutununua. Kubwa babake, chuma kimerudi, chuma kimerudi, chuma kimerudi hewani. Pasulia hadharani Samia Suluhu Hassan, hata kama mnatupa hivyo vipesa, sio kwamba mnataka kutununua tukae kimya tusiongee. Kubwa babake Mwabukusi, jembe la huyo ndo tulikesha hapa. Huyo mtu msema ukweli bila kupindisha chochote, ndio tulikesha hapa tukisema bwana mkuu, sasa I think unabidi uwe rais wa TLS. Pombe zikapigwa hapa tukanywa kweli kweli baada ya ushindi. Naona sasa umerudi na umeongea ukweli, na ukweli lazima tuseme. Shout out to you rais wa TLS kwa jina kabisa Chuma kaka Mwabukusi kwa kuongea ukweli na kukataa udhalimu wa CCM, na neno lile ulilolisema kwamba hata kama mnatupa hizo hela sio kwa kutufunga midomo. Huyu Lissu ni mwanasheria mwenzetu, tuachane masuala ya siasa ya Chadema ya nini. Huyu ni mwanasheria, amesomea usheria, amefanya kazi ya sheria Tanzania. Anachokipitia ni hii sasa, hii ni kunyimwa haki kabisa, ni uonevu. Kama wanasheria mnabidi hii ni kama wanasheria, chama cha wanasheria kumtetea mwanasheria mwenzenu, sio mkuu wa, sio mwenyekiti wa chama cha Chadema, mwanasheria mwenzenu. That one ni perfect. That one was powerful. Ilikuwa powerful like never before. And for that one, Mwabukusi, mimi nasema nachomoa majembe yote ambayo nilikuwa nakuita wewe ni pandikizi. Nishaanza kuambia kwamba wewe ayo ikaa ishakuwa nyeusi na kuja nyekundu inakuwa nyeusi, si hatuelewi elewi. Mara leo msifie, mara leo useme unamuelewa Samia, mara ye. Lakini kwa kusema kwamba hata kama mnatuonga hizo pesa sio kwa ajili ya kutunyamazisha, lazima tusema ukweli. Pesa zenu chukueni. Ubaba bake, Mungu akuweke, Mungu akuweke mheshimiwa. Sasa tunataka kuona na mavitendo yanaendana sambamba na kwako wewe, mheshimiwa rais, rais wa chama, tuko nyuma yako mheshimiwa rais wa chama cha mawakili Tanzania, tuko nyuma yako zaidi ya vile unavyofikiri. Tulikuwa tumekusubiri kwa muda mrefu, tumekaa kimya, ujue tungekupiga, tulikuwa tunataka tukupige kwamba bwana umeingiwa na ubaridi, ushazilamba, ushalamba nini baba? Ndio ni ukweli, kwa tushaanza kuwa na ushavilamba lamba tayari. Hela za Samia zikisha kuingia bwana, zinalainisha mdomo, mdomo unakuwa mzito, unajaa maji kidogo, utaanza kuongea tena mitano huyo unaondoka. Lakini kwa kusema hayo uliyoyasema na kwenye kipengele, kama hawajasikia watu wa Sauti wa Tanzania, kasikilizeni kwenye vipengele vya kwamba hata kama mnatupa pesa sio kutunyamazisha, tusiseme mtu aonewe tukae kimya, basi pesa zenu chukueni. Umekombolewa kuanzia leo, umekombolewa rasmi mheshimiwa, na sisi tunakupenda sana, na wewe ni memba wa Sauti wa Tanzania. Hatujakusikia kwa muda mrefu, ikikupendeza next time njoo sasa, maana umetoka kwenye minyororo. Ukishalamba pesa za CCM kuongea, kusimama kwenye kadamnasi ni ngumu, inabidi uvunje hiyo minyororo, ndio kavu mheshimiwa. Sasa tunaamini kuanzia Jumapili kaka Mwabukusi atakuwa anaunguruma kwenye TikTok Jumapili hii. Sida amevunja minyororo. Nimeambiwa hapa na vijana wa Gen Z kwamba tuna kaka Mwabukusi Jumapili hii sio ya kukosa. Lakini ikikupendeza bado watu wa Sauti wa Tanzania wana vimaswali vyao vidogo, tutakuomba uje, lazima uje Sauti ya Tanzania, lazima uje tuongee na wewe mawili matatu, tuangalie tunamtoa vipi mheshimiwa Lissu ndani, maana nina uhakika mawakili wakiweka mgomo chini kikawaka hapa na dunia inaangaza Tanzania. Wazee wameomba Samia Suluhu Hassan amwachie mheshimiwa Lissu haraka sana iwezekanavyo. Maseneta, everybody, kila mtu ana speak, kila mtu, misaada hakuna.
Samia anatafuta pesa kwa udi na uvumba sasa hivi, atazitoa wapi? Misaada hakuna, anajaribu kujisafisha, hapasafishiki. Samia ndo wakwenda Njombe. Samia amezoea kwenda Warabuni.
Ruge mdogo wangu anaogopa nini kumwachia?
Babake
Anaogopa nini kumwachia Lissu? Anaogopa nini? Hii ndo nauliza, anaogopa nini?
anajua hiyo wewe unacheza na Lissu.
Nini?
Lissu ukimwachia hapa ni kama vile ngoma imeanza upya. Lissu wewe ni habari nyingine. Sasa hawana jinsi, inabidi wamwachie. Yani Mwabukusi alishasema hili neno, akasema kukaa na Lissu ndani ni mbaya zaidi mara 10 hata ungemwachia. Yani akawa nje. Kukaa ndani ndio mbaya zaidi kuliko kukaa nje. Bora hata akae nje. Angalau kidogo atakupiga misumari mitano, sita, saba, nane, lakini utasurvive kaka. Mashirika yataona kwamba kuna jambo, angalau kuna mwendelezo. Hili bibi limekata, hili bibi si gaidi. Watu walikuwa walijui kwamba Samia Suluhu Hassan ni gaidi. Gaidi sasa hivi anaita, anataka, anasema tuanze na fuara, yuko tayari sasa hivi sasa kurudi kama Samia wa zamani, kuwa binadamu, awe mwema, awe yule ambaye mlikuwa mnamtaka. Sasa hivi yuko tayari, amewambieni. Kwani watu wa Sauti Tanzania mjaipata hii?
Kwa maana zake bwana, toke hiyo fuara. Hebu ongea mambo mengine bwana. Ruge.
Amesema amesema nataka kurudi kama zamani, awe mwema, achie watu wote waliofungwa. Na kwa kweli leo kuna kaka mmoja sijui anaitwa nani jina, anasema Samia Suluhu Hassan msimchafue, mumwache. Mkimwacha tu ataachia watu wote waliotekwa. Kama mna nia, huyu mtu kanitumia bonge la message refu, ni CCM sijui ni TC huyu sijui ni usalama. Msipompiga kama hivi ataenda kuachia watu wote waliotekwa. Nyinyi ndio mnasababisha watu waliotekwa wawe na maisha magumu huko walipotekwa. Kama wewe Ruge, Nuruvazi na wengi, kaandika andika majina mengi mengi pale. Kwa hiyo mkikaa kimya, huu msipompiga huyu mama anaenda kuachia watu wote waliotekwa, anataka kuachia nchi iwe free. Ndugu zangu wa Sauti wa Tanzania, kweli mnaelewa? Na hili litakuwa ni la afisa usalama. Usalama ndio anakuja kutuma message ya kipumbavu ya namna hii. Eti kweli ndugu zangu wa Sauti wa Tanzania. Lakini nikichukua hiyo kauli na ilinganisha na kauli ya Samia aliyoisema ya hivi karibuni kwamba anataka kurudi kama alivyokuwa zamani, anataka kuwa mama, anataka sasa kuwa kama mlezi.
Sasa Ruge
Lakini si mmesikia wenyewe kwamba
Mlezi mlezi wa nini?
hataongeza mishahara kwa Mtanzania aina yoyote kwa sababu waliingia kwenye maandamano. Sasa ni mlezi wa wafilaji,
Ah, sawa, kama hapo hapo sawa.
labda tuweke hivyo Lakini si mmesikia kwamba hataongeza mishahara huku anasema anataka kuwa mlezi, anataka kurudi kama